Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
E bana, inakuwaje mabibi na mabwana? Mimi ni option memorize underscore 255 na karibu sana, na hii hapa ni Marechal TV. Ila asante kwa kubonyeza subscribe, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya kengele pale vile ili wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Leo tuko kidogo tumekuja kitofauti na ambavyo tulikuwa tumeweza kuzoea, ila usijali, nipo na moja ya watu ambao wameweza kuziteka hisia za watu wengi kutokana na kazi ambayo anaweza kuifanya, si mwingine wanamuita Kilozo au unaweza kumuita Elocho. Oya, inakuwaje?
Ya fresh mwanangu.
Kama kawa.
Ya kama kawaida.
Unyama ni mwingi sana.
Ya unyama ni mwingi, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuamka tena asubuhi ya leo. Ya.
Kwanza pole na msiba.
Asante sana ndugu yangu, asante. Ya.
Kidogo tutamani kwanza kujua Elocho wa, tunataka mani tuongee na Elocho wa sasa, yani ujitofautishe na ule Elocho ambao tulikuwa tumeweza kumzoea. Tunataka tuongee kabisa na Elocho wa kitofauti sana, kwa sababu kwanza mwaka jana na mwaka huu ni kitu gani ambacho kinakutofautisha?
Ni mwaka wa kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Ina maana mwaka jana nilikuwa na mwaka tofauti na wa leo. Na nahisi kama mwaka jana mfano nilikuwa na miaka 15, leo nimeongezeka mwaka mwingine.
Kwanza tukiingia mwaka huu ni kitu gani ambacho unajivunia, unaona hiki hapa mwaka huu nimeweza kukifanikisha kupitia kazi ninayoifanya?
Kupitia mwaka huu tuliweza kuingia mwaka 2025, angalau kuna ubunifu ambao nimeweza kujiongeza, pia kuna elimu nyingine ambayo nimeweza kuipata tofauti na mwaka jana. Kuna aina ya movie ambayo nimeweza kujifunza, hususan kwenye aina ambayo nimejifunza ni cinematic. Yeah, cinematic ni aina ya movie ambayo nimejifunza tofauti na mwaka jana.
Mwaka jana tuliweza kushuhudia uliweza kufanya jiwe moja ambayo iliweza kupendwa na watu wengi, Profesa Makuga ndio ikasababishia ukakusanya tuzo za kutosha. Lakini mwaka huu umekuwa ni wa kitofauti sana. Tumeona track zimekuwa nyingi, au unahofia wapinzani wanaweza akaja kupindua meza au?
Hapana, ukiangalia kila track, kila movie ambayo naweza kuitoa inaenda kwenye channel tofauti. Ina maana kwamba ni mkataba ambao naingia na channel ambazo zipo tofauti tofauti ili ziweze kufanya na mimi kazi. Na maana kwamba nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Yeah.
Waigizaji ni wengi sana, lakini kila ukizunguka hivyo nasikia Elocho Elocho. Wewe kwako, wewe ni kitu gani ambacho umeweza kutengenezea mashabiki zako attention, au ni kitu gani ambacho umeweza kujitengenezea ili kila watu waweze kukuona na kuzungumzia zungumzia ni wewe tu?
Kwa sababu ya kitu bora ambacho mimi nachoweza kukifanya, kwanza kile ambacho nachoweza kukifanya kinavutia wale ambao wanaweza kunitizama, na ninataka kuweza kuridhisha mashabiki. Ina maana kwamba hata kwenye maisha ya kawaida ukihitaji kula chakula lazima uwe na sehemu, ni kila sehemu hii mpaka nakuwa napata chakula ambacho chenye ladha. Unajua kila mmoja ni mpishi, lakini upishi unatofautiana. Nahisi upishi wangu ndo unaweza kuwavutia sana kutokana na kila ambacho nachowapikia na ule msosi ambao nachanganya maviringanya mpaka na nini manyanya nyanya pamoja na vitunguu humo ndani. So upishi wangu ni wa next level. Yeah, ndio maana unawavutia sana na ndio maana uwezi ukaona wanaenda kupata chakula kingine cha watu wengine kwa sababu chakula changu kina ladha nzuri zaidi.
Tamani kwanza kujua Elocho, tukiachana masuala ya movies, masuala ya uigizaji, anaishi vipi nje ya uigizaji?
Maisha yangu mimi ni ya kawaida sana. Kwa wasionijua vizuri, mimi pia ni designer. Na tofauti kwanza na movie, mimi ni designer na design nguo ya ninashona. Kuna muda nashona, kuna muda naweza kutoa aina ya models ambayo wale washonaji wanaenda kushona. Ina maana kwamba mimi ni designer, mimi ni tailor. Ina maana kwamba ninashona pia nguo za kike, nguo za kiume na nguo za kitoto, yani nguo yoyote ile ambayo utaweza kuhitaji niweze kushonea na kushonea. Ina maana kwamba tofauti na movie nashona pia.
Elocho bana ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza kwamba ni watu wa sometimes wanajitenga kutokana, huwa ni watu ambao hataki kushiriki kwenye movie za wengine sana, hataka yeye ndio wanashirikishana. Wewe kwako unaichukuliaje?
Hapana, sio Elocho yuko mnafiki kama hivyo. Nahisi kwamba sio kwamba eti sitaki kushiriki kwenye movie za wengine, maana kuna nyingi ambazo nimeweza kushiriki. Mfano kuna Tuni, na ni movie ambayo tumeweza kufanya nikaenda, kapendwa sana. Movie inaitwa Tuni.
Ukiweza kuitafuta utaweza kuipata. Kuna movie inaitwa Mzigo. Mzigo ni movie ambayo nimeweza kushirikishwa tukafanya ikaenda. Takriban ni movie nyingi sana. Kuna movie nyingine ambayo inaitwa nimeweza kushirikishwa na movie nyingi sana. Kuna movie ambayo tunashirikishwa huko MKC ya pamoja na director Elito, tunashirikishwa MKC. Kuna movie ambayo kwa sasa hivi ukiweza kuitafuta kwenye MKC na ndio movie ambayo inapanda kwenye MKC inaitwa Ukoo Wetu. Ni movie ambayo nimeweza kushirikishwa mle ndani, kwamba tumeweza kuifanya na pia inaendelea kusonga mbele. Nahisi kwamba mimi sio mnafiki kwamba nawashirikisha watu afu watu wananishirikisha na kataa, hapana. Lakini kuwa na vigezo ambavyo mimi nitakavyoweza kupatana na mtu ambaye anayenishirikisha ili niweze kufanya kazi yako. Hivyo
Ukiangalia mwaka huu umeweza kuachia vigongo vikali sana movie zako, mimi mwenyewe mimi mshabiki wako unanitia kwa unachokifanya, kwanza hongera. Na ila mimi kuna movie ambayo imenigusa sana. Kuna movie ambayo inaitwa Love. Kwanza ni inspiration gani ambayo ilikupatia mpaka ukaweza kupata ile idea ya Love?
Love nakumbuka mara ya mwisho nimeweza kuitengeneza ndani ya siku moja tu na tukaweza kuishuti ndani ya siku moja. Mfano nikaweza kuitengeneza Ijumaa mosi na Jumapili tukaingia location tukaenda kuishuti siku moja. Na kitu ambacho kilichonipatia namna ya kuweza kutengeneza movie kama ile ilikuwa ni nakumbuka ni kipindi mtoto wa Ichiba Samaki, kipindi kile mtoto wake alifariki. Sasa tukaenda kukutana kule, tukakutana kina Elimika na kina Gatuso. Sasa Elimika akanidokeza kitu fulani kwamba why, vipi kuhusiana na haya mashindano ambayo yapo ya movie, kwa nini, vipi umeshatuma movie mpya ambayo unahitajika kwenda kushindana na watu wengine kule? So nikasema hayo mashindano mimi mwenyewe nimeweza kuyasikia, lakini yalikuwa hayajakaa zaidi kichwani. Akasema basi kuna baki siku hizi mbili ili mashindano yafanyeje, yaishe. Sasa unahitajika kuweza kuandaa kwa sababu kwa nini ujiache nyuma? Angali wewe ni mwigizaji ambaye tunakutegemea sana hapa. Kwa nini haya mashindano yapita waweze kuyasikia tu amepita, usishindwe kupambania kila ambacho waga unakuwa unakipambania kila siku. Nikaweza kufikiria yale maneno, tukaja naye mpaka makaburini. Hayo mawazo akaweza kunipatia pia, na nikaweza kumuonyesha kuna TikTok fulani ambayo niliweza kuicheza tu ya short TikTok. Ya, ukipanda kule kwenye TikTok kuna ka story fulani ambako ni ka short zaidi ambako tuliweza kufanya na binti fulani hivi anaitwa Penina ambaye ameweza kucheza kama queen kwenye movie ile ya Love. Baada ya yeye kuweza kuona performance ambayo yule mtoto wa kike ameweza kuionyesha mle, akasema mbona huyu ni mwigizaji mpya sijaweza kumuona. Basi nikamwambia ya ni mwigizaji mpya. Akasema mbona huyu queen unaweza ukaandaa naye short ya kuweza kufanya naye kuhusiana na mambo ya mashindano, inaweza ikaenda vizuri sana. Kwa nini usiweze kutengeneza story short movie na yeye? Nikasema basi ngoja kwanza tuangalie. Lakini yeye akawa kuniinspire kuweza kunipatia hamu zaidi ya kuweza kupeleka kazi kwenye mashindano. Baada ya kutoka makaburini, nikafika nyumbani, nikaingia kwenye utengenezaji, nikasema sasa hapa nitaweza kutengeneza shoti gani ya haraka haraka kuhusiana na haya mashindano. Kwa sababu tumeweza kuumbwa na vipaji, haikuwa kazi ngumu kwangu, ilikuwa ni rahisi zaidi kuweza kuchakachua mambo na nikaweza kupata idea inaitwa Love. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nikiweza kuandaa kitu waga kinakuja kama maono fulani. Nikianza tu kufikiria ni story ipi ambayo nitakaweza kuiandaa, waga napataga kama maono. Nikaanza kumfikiria yule nani, yule mwanamke ambaye tumeweza kucheza naye kwenye Love, Penina. Nikafikiria naweza ka perform, nikaweza kuiunganisha pia na ile TikTok ambayo nimeweza kuicheza, ile short ya TikTok ambayo tumeweza kuipeleka kwenye TikTok. Ndio nikapata hiyo idea inaitwa, kwani tusiweze kutunga kitu ambacho kinaitwa Love, ambacho kitakuwa ni fupi, yani niingie intro, development na conclusion. Ukiweza kuiangalia movie hii ya Love imeweza kupigwa mashoti shoti yani. Palipokuwa watu waweze kukokota na kwamba leo mtu amekuwa kwenye upendo, kesho imeharibika, Kesho kutwa amepata ukweli, siku nyingine amechelewa. Na maana kwamba nimeweza kuifanya, nimeweza kuiweka kiufupi zaidi sana. Namna hiyo ndo niliweza kupata na nafasi ya kuweza kutengeneza Love. Kitu ambacho kiliweza kuniinspire kuweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza Love ni baada ya kuweza kuchukua kumechi, yani kuna story fulani nilikuwa tayari nimeshaweza kuitengeneza kwenye TikTok, nikaja kuchakachua na nikaweza kupata hiyo namna ya kuweza kutengeneza Love ili kuweza kushindana kwenye mashindano.
Wengi walikuwa wanajiuliza labda huenda inahusiana na maisha yako au kuna mtu wako wa karibu ambaye anaweza kawa alipigwa tukio kama na lile ndio kaamua uandae kitu kile kwako wewe.
Mimi waga ninapata story kama maono. Nahisi kila kitu ambacho kinachokuja kama maono, nafikiria kwamba kama sio kwangu mimi, yani ni kwa mtu mwingine. Na kwamba kama haijakufunza wewe, na kwamba inakuja kwa ajili ya mtu mwingine. Ile story sio kwamba niliweza kuangalia maono ya mtu mwingine aliweza kupata matatizo kama yale, hapana, ila ni ka story fulani ambako kalinijia tu kichwani niweze kutengeneza kitu kama kile cha love, kwamba kuna usaliti katika mapenzi na anayeweza kusababisha usaliti huo ni rafiki yako ambaye wewe unaweza ukamwamini kwa 100%. Na maana kwamba unaweza ukawa kwenye upendo na mtu ambaye wewe unampenda kwa dhati, yule rafiki yako ambaye anayekupatia moyo kila siku kuweza kuwapongeza kila siku akawa tena ni adui namba moja kwako. Yeah.
Na ni adui kwa nani kwa upande wako pia.
Ndio. Na kingine ambacho nilichotaka kuweza kukifunza ni kwamba usitake kuamua kwa haraka haraka bila kufanya uchunguzi. Ina maana kwamba yule Penina, yule amecheza na jina la Amina, yule Amina baada ya kuja kuonyeshwa picha ya Keni akiwa na mwanamke mwingine huko porini, aka moja kwa moja akaamini kabisa ni ukweli, na tena aliyoleta hiyo picha ni rafiki yake ya Keni. Umesikia? Ina maana kwamba hii akaja naleta na maneno mengine zaidi sana ya unafiki na usaliti kwamba Keni alikuwa akikuchiti toka muda mrefu na picha zake ni hizi hapa. Ni kweli Keni ameweza kumshikilia yule mwanamke, lakini asijui kabisa nyuma ya ile picha kulikuwa nini ambacho kilichokuwa kinaendelea. Kumbe Keni alikuwa anamsaidia yule msichana baada ya kumsikia kilia huko porini wakati anatoka kukata nyasi, na akaenda kumchukua. Kumbe ilikuwa ni plani ya yule rafiki yake, alikuwa ameitunga kwa sababu ya kuweza kumuingiza huyo Keni kwenye mtego ili aje kumshika picha na zile picha zipeleke kwa Amina mpenzi wake. Na Amina alivyokuwa na hasira za haraka na kwenda kufanya maamuzi ya haraka.
Ile katika movie ile ni scene gani ambayo ilikupa changamoto zaidi sana?
Scene ambayo iliweza kunipatia changamoto kwangu kwenye performance au scene yoyote ile kwenye movie ile?
Ya, kwenye movie, kwenye ile movie ya Love ambayo ilikupatia changamoto sana, kwa sababu na isitoshe ambavyo ulisema kwamba uliandaa kwa muda mfupi kwa sababu ulikuwa unatakiwa uipeleke kwenye mashindano. Ya, ilikupa ni kipande gani ambacho unaona hiki hapa kidogo kilinipa changamoto kidogo kwa wakati tunashuti?
Wakati tunashuti, scene ambayo iliweza kunipatia changamoto kwa sababu naye binti ye Amina au Penina niliweza kumchukua nyumbani asijue nini ambacho anachoenda kukifanya kule. Pia isitegemee bado ni underground, bado kwanza ndo anaanza. So iliweza kunipatia nafasi ya kuweza kumtengeneza siku ile ile ya kuweza kufanya location. Yani ile ile siku ya kushuti, na ndio siku ambayo niliweza kuchukua nafasi ya kuweza kumtengeneza ili aweze kukava sawa sawa na story ilivyoweza kueleza. Na ukitizama ndani ya movie ile kulikuwa baadhi ya hisia ambazo zilikuwa zinahitaji, yani kulikuwa sana hisia chafu. Na maana kwamba hisia chafu ni hisia zile za maumivu, za kulia, sio zile za kawaida kabisa. Kilio kilikuwa kingi zaidi. Sasa hizo sio hisia za kawaida, sio hisia nomonomo. Naweza nikasema sio hisia ambazo ni ndogo. Ni hisia ambazo zinahitaji sana utayarishaji. Mtu anaweza akafanya takriban siku 3 unaandaa movie ambayo ndani yake utalia sana, unaziandaa takriban siku 3. Just imagine, nimeweza kuchukua siku moja ambayo siku hiyo tunaingia location, na ndio siku ambayo tumeweza kuiandaa, na ndio siku hiyo ambayo nimeweza kumwandaa yule binti ili aweze kuperform vizuri kwenye story ile. Na hakika Mungu aliweza kunisaidia, na yeye pia ni msikilivu, alifanya kile ambacho nilichoweza kuhitaji aweze kukifanya.
Umezungumzia kuhusiana na Amina. Amina tumezoea ni mtu ambaye kidogo ametambulika kupitia kazi yako, ndo zaidi sana imeweza kumpusha, lakini tutegemea kwamba atakuwa chini ya usimamizi wako, lakini tumeona majuzi kutwa ametambulishwa kwenye kikundi fulani kinaitwa Kinaitwa au yeah, MST Boys, I think that. We, hiyo ikoje kwanza?
Amina sio mwigizaji wangu. Amina ni mwigizaji wa kundi linaitwa Isha King. Ya Isha King ndo kundi ambalo limeweza kumtengeneza yule Amina. Ya, lakini niliweza kumpata baada ya kuweza kuona kipaji chake, nilivyoweza kumuona akiweza kuperform hadharani, nikaweza kumpenda, so nikasema kabisa huyu lazima niweze kufanya naye kazi, maana kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa na mtu lakini asiweze kujua kitu gani ambacho kipo ndani yake, lakini watu ambao tumeweza kupewa maono kuweza kumwangalia mtu mara moja na tunajua kabisa huyu mtu ndani yake kuna kitu, lakini watu ambao walionaye hawaoni kila ambacho kipo ndani yake. Umesikia? Na maana mimi niliweza kuona kipaji chake tofauti na wale ambao niliweza kuwaona wakiwa naye. Na maana mimi nina experience ya kuweza kuangalia ndani, nikaweza kuona huyu mtu akiweza kupewa mafunzo ambayo ya aina hii ataweza kuwa zaidi ya hapa ambavyo alivyo. Hivyo
Huwa tumeona kazi zako zimeenda na hatujawahi kushuhudia kiki, unafanya kiki na mtu sijui Elocho anagombana na mtu fulani, Elocho anatoka na mtu na anatoka na mtu gani. Ye, huwa ni mbinu gani ambayo unazitumia yani kupush kazi zako unazozifanya tukiachana na masuala ya kiki?
Mimi kwanza najiamini, na kitu kikubwa mimi naamini kipaji changu, kwa sababu watu hawajaweza kunijua kupitia kiki. Ina maana watu walianza kumjua Elocho kupitia kazi ambazo walizoanza kuzifanya na vile ambavyo watu waliweza kunipokea kwenye kazi. Kwa nini niweze kuingiza kwenye masuala mengine ambayo sio ya lazima? Ina maana kwamba naamini kila ambacho kilichonitoa ndicho kitakachokuwa kinaniinua kila siku endapo nitakachokuwa nakifanya kizuri zaidi ya kile ambacho nilichokitanguliza hapo mwanzo. Ina maana kwamba watu waliweza kunijua kwenye performance, hawakuweza kunitambua kwenye kiki. Walianza kujua Elocho kupitia movie zake, na hizo hizo movie ndizo zitakazoweza kumweka Elocho juu siku zote. Yeah.
Nitajie wasanii wa movie ambao hapa nyumbani unawakubali watatu.
Wasanii watatu wa namkubali Mama Elocho. Ninamkubali Mama Elocho, namkubali mwigizaji anaitwa Steven Makuga. Ya, ninamkubali mwigizaji anaitwa Mbavu actor. Kuna Brighton Dunia. Ni mwigizaji ambaye ameweza kufanya vizuri kwenye series yake ya School Game. Wangapi? Sio?
Lakini unaweza kaendeleza. Unaweza kaendeleza.
Pia ninamkubali mwigizaji anaitwa Dina. Ya, huyo ni mwigizaji wa kike ambaye mimi namkubali zaidi. Yes.
Ipi wakina tu umetaja wananii wengi, lakini tukiangalia bana Elocho kuna watu wengi ambao waga sometimes wanakuzungumzia sana, hususan ma legend wa hapa kwetu nyumbani wakina Jackson ni watu ambao wana appreciate kazi zako. Kwa nini haujakaa nao sehemu moja basi uweze, haujawaza kufikiria haujafikiria kufanya nao kazi?
Laiti ungeweza kusema waigizaji kuhusiana na swala la vichekesho, angalau ningeweza kuwataja, lakini Jackson, sio kila kikao ambacho kinachohitajika zaidi sana kuweza kukifanya hadi kiwe public. Hapana, lazima vingine viwe private. Hivyo vitu vipo, na ili kitu kije kwenye mtandao ni lazima ni kitu ambacho kinachoweza kuonekana. Naamini hayo mambo yapo, na ndugu yangu tunawasiliana naye muda wote sana sana, yani sio kila kitu ambacho tunachoweza kuongea lazima tuweze kukiweka public. Hapana, lazima vitu vingine vinaenda kwenye private.
Nimeweza kushuhudia interview, kuna interview fulani Jackson alifanya na media fulani, akasema kwamba yeye, wewe ni mwanafunzi wake, na kati ya wanafunzi wake ambao alipitia chini yake kidogo wewe anaona kidogo unafuatilia zile nyao na unafuatia mafunzo. Ilikuwaje mtu ambaye anaigiza masuala ya comedian kwa kutengeneza wewe kama ukawa unatengeneza movies za tofauti na zile ambazo za mwalimu wako?
Hilo swala ni no comment. Tutaweza kuliongelea siku nyingine tofauti na leo.
Na leo.
Yeah, private.
Kati ya unashindana, of course unashindana na watu wengi kwenye yale mashindano ya Johnson Media. Huwa ni msanii gani ambao kidogo unahofia kidogo unaona hapa kidogo kuna ushindani kati yangu mimi na yeye?
Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata.
Yeah.
Unashirikiana na nani na nani?
Ambao mnashindana.
Mimi niliweza kupeleka mimi kama mimi, lakini kule tunashindana na Gibson, kuna Hisha, hivyo.
Kuna ambaye anakupa uoga kati ya?
Hakuna hata mmoja ambaye ananipatia uoga. Na kitu kikubwa ambacho ningeweza kuomba, unajua tatizo tusiweze kujaji kibembe. Unajua tukiweza kujaji kibembe ni kwamba ile huyu mtu ashaga chukua tuzo tu siku zote, ina maana kwamba huyu mtu ashaga chukua tuzo sana, hebu tumpatie huyu mwingine. Hapana, tusiweze kufanya kipendeleo, bali tufanye kitu ambacho kinaenda kikazi, tuweze kujua kabisa, tuweze kumpatia mwenye haki yake haki yake. Kama ni mtu ambaye waga anakuwa anachukua tuzo siku zote na amefanya kitu kizuri, mpatie tena haki yake. Na kama ni mtu ambaye waga anachukuaga tuzo siku zote na hajafanya vizuri, usimpatie, mpatie mtu ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi. Isiyo kwamba mtu ambaye waga anachukua tuzo amefanya vizuri, kwa sababu yeye waga anazichukua kila siku, ndo uweze kumnyima tuzo yake, useme kwamba huyu waga anachukuaga kila siku, acha tu tuweze kumpatia mwingine kwanza ariziki. Hapana, tusiweze kufanya vitu vya kuridhishana. Hiyo ni kuweza kuvunja sanaa yetu ya hapa nyumbani. Na maana tuweze kufata haki, tuweze kufata ukweli wa kazi, tuweze kufata ubora wa kazi. Mtu akiweza kufanya kweli, mpatie kweli yake. Hicho ndo kitu ambacho kitakachoweza kuleta maendeleo hapa nyumbani kwetu, na sio unafiki wa kuweza kupendeleana kwamba kwa sababu huyu ameweza kufanya, ameshachukua tuzo nyingi na kwa awamu hii, licha kwamba amefanya kazi nzuri, acha kwanza tumpatie huyu mwingine aweze. Hapana, tuweze kufanya kitu ambacho kitakachoweza kusimamia kwenye haki. Hivyo
Ukiangalia Love, labda tutarajie season inayofuata inatoka lini?
Love, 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 love. Ni baada ya mashindano, ila hayo yapo juu ya uwezo wangu, kwa sababu ni movie ambayo imeweza kwenda kwenye mashindano na inategemeana na yule manager wa mashindano hayo atakayeweza kuyaamua kwamba tuweze kuendelea na Love. Hicho ndicho kitakachoweza kutupatia kibali cha kuweza kuendelea na Love, lakini wakihitaji lazima tutaweza kufanya, lakini mambo mengine bado yapo njiani tunayafanya. Hivyo
Hivi Elocho, unajiona wapi baada ya miaka 3 inayokuja hapo mbele?
Najiona mbali sana zaidi hata ya hapa. Kuna mambo ambayo mimi ninayatayarisha. Mimi sio mwongeaji na sio mtu wa kubwayuka bwayuka anytime. Mimi ni mkimya kama unavyoweza kuniona, lakini mimi mambo yangu huwa nakuja kuyafanyia like surprise ya hivyo, ila tu waweze kusubiria na waweze kutegemea mambo mazito zaidi sana kutoka kwangu. Mimi sio mtu wa kuweza kuongea kila kitu ambacho nachoweza kukitachi mpaka niweze kuongea, hapana.
Leo nilitamani tungezungumza mambo mengi, lakini naona kama time hivi hairuhusu. Acha kwanza tena, tutaongea hata wakati mwingine. Na lipi la kuambia mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana na mfumo ambao mliweza kunizoea Elocho, mtakuwa mnaniona mimi ni kama kinyonga, na maana kwamba ni mtu wa kubadilika badilika, na wale ambao watakaweza kunifanania, na maana kwamba ukiweza kuhitaji kunifanana kwa black, unanikuta tayari nimeshakuwa nyekundu. Ina maana kwamba lengo langu ni kuweza kuburudisha pamoja na kuweza kuwafurahisha mashabiki, ili wasiwe wananizoea, wasiwe wanapata chakula kimoja. Kwa leo nakuja na chakula hiki, kesho nakuja na chakula kingine. Mimi lengo langu ni kuweza kuwabadilisha na kuweza kuburudisha kwa chakula ambacho kitakuwa ni tofauti tofauti. Leo mnaniona na mzungu, kesho mnaniona na mweusi, kesho kutwa mnaniona na Mwarabu, ndele mwamonine na nchini. Yeah.
Guys, hayo ni maneno kutoka kwa Elocho. Nakwambia mwaka huu amekuja kitofauti na hataki kuzoeleka kabisa. Nakwambia matuzo mwaka jana aliweza kukusanya, lakini mpaka sasa hajaridhika na atazidi kufanya zaidi na matuzo aweze kuyakusanya kusanya na pia kuwaburudisha, bila kusahau kuchukua matuzo bila kuwaburudisha. Mimi